Kama imekuwa ukitoka kushiriki tendo la ndoa, namaanisha kwamba umemaliza kushiriki tendo la ndoa, baada ya siku moja au siku 2 mbele unaanza kutoka na vipele au vinyama katika sehemu za siri, kumbuka kwamba umeshaathirika na hawa virus wa HPV na HSV. Huyu mtu anakuwa akishiriki tendo tu, hizi changamoto huwa zinapia katika ngozi yake au katika sehemu za siri, lakini akiacha kushiriki aidha ni miezi 3, miezi 2, anajikuta yuko sawa kabisa. Kumbuka kwamba umeshashambuliwa na hizi changamoto au hawa virus, lazima upate dawa sahihi ili kuondokana na hizo shida. Kumbuka kwamba ukishiriki tendo na yule mtu ambaye unashiriki naye tendo, unaweza ukamwambukiza hata kama hajaonyesha dalili. Lakini pia kama ni mwanamke ataanza kuonyesha dalili za kutokwa na uchafu au kupata vinyama au vipele katika sehemu zake za maumbile. Inategemea sasa na kinga yake ya mwili imereact vipi. Kwa hiyo kama unapitia hizi situation mara kwa mara, ukishiriki tu tendo unaanza kupata vipele au vinyama katika sehemu za siri, ukiacha changamoto huwa inapotea. Ni vyema ukapata matibabu sahihi ili kuondokana na hizi shida na kupona kabisa. Kumbuka kwamba mwanaume akikaa na hii changamoto anaweza akapata saratani ya maumbile, lakini pia mwanamke anaweza akapata saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia unaweza ukaambukiza yule ambaye unashiriki naye.